Ambayo Simba kafanyaje? Simba kapoteza. Sasa kuna swala la kocha kufukuzwa, lakini pia kuna swala la Murtaza Mangungu. Mashabiki wamekuwa wakinyosha mabango barabarani, wamekuwa wakizungumza maneno mengi sana kuhusu Murtaza Mangungu, hawamtaki. Wewe unazungumziaje haya masuala mawili? Tupe taswira yako kwa ufupi.
Kwanza tukianza na swala moja la kocha. Nafikiri tangia kocha huyu aje hapa Tanzania, watu wengi wa mashabiki walikuwa hawamkubali kutokana na ufundishaji wake.
Sawa.
Mara nyingi sana viongozi walikuwa wanapiga kelele kutokana na huyu kocha kwamba yani haeleweki. Ni sawa unashinda, lakini Simba ina mchezo wake.
Sawa.
Simba ishazoea mchezo wa gusagusa, lakini huyu yeye anakwambia
Sawa. Bila biliani wanaita.
objective.
Pure objective.
Objective. Kwa hiyo tangia aje tuseme ilikuwa kocha watu hawawezi kukubali. Lakini hata hivyo mimi juzi nilivyoambiwa kaondoka nilikuwa sijashangaa, kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi nilikuwa tayari nishaweka mshimba kwa huyu kocha hawezi kufundisha.
Lakini hajawahi kupoteza kwenye ligi.
Hata kama hajawahi kupoteza, kwamba hujawahi kupoteza, lakini angalia na ushindaji wako, kwamba kuna siku unapoanza kufanya kitu
Lakini timu inahitaji matokeo.
matokeo, lakini matokeo yenyewe mpaka dakika mwisho mmeshapoteza, mmeshapewa goli 5, mshatoa draw.
Amepoteza goli moja, amepoteza game moja tu.
Sasa game moja, lakini sasa ndivyo kwamba ukishaanza kupoteza game moja na hivyo hadi
Kilifaa kwa mpinzani wake Yanga. Yanga amepoteza game dhidi ya EF, si ndio?
sawa.
Lakini hatujaona akimlalamikia kocha.
Hamjaona. Sasa huyu ni kwamba unaangalia uwanjani kwanza. Sikia, yani kwamba wachezaji wanachezaje.
Sawa.
Kwamba hapa bwana labda kweli ameteleza. Lakini sasa sisi tunacheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tunaomba po.
Lakini huoni kama hizi lawama au kutakiwa kumsimba haipo sawa.